Kwa sababu mama si ndo alinihudumia. Mama alivyosema tumuombe msamaha, basi sina budi. Mimi kweli acha tu nijishushe kwa kipindi hichi. Acha tu nijishushe. Mama France, naomba tu nisamee ili maisha yaendelee, lakini
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Dada aliyekaa mbele yako anaitwa Khadija. Khadija bana, matatizo ya miguu. Hapa kuongea naye kidogo, labda kuna vitu vinaendelea. Dada, habari ya leo?
Safi. Habari yako?
Habari yangu mimi poa kabisa. Na tangu mara ya mwisho tulipokutana, sasa hivi naona kidogo hali nzuri.
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Naona hata ile harufu wala vile vidonda vidonda nikiangalia hapa naona vimeisha, mguu safi.
Miguu ipo vizuri, nashukuru Mungu. Ila miguu bado ina shida. Japo vile vidonda vyote viliisha na vilikauka, lakini bado ina shida, yani miguu haina nguvu, yani kama anaendelea yani kuparalyze.
Kama imeparalyze. Mama anasema alipokutibu mwanzo ulipona kabisa ukainuka, ila uliporudi ndio imekuwa moja kwa moja hivi.
Yani mwenyewe tu unashangaa muda huo mama, yani tuseme yani kama toka jana niona hii hali, kwa sababu nilivyomaliza nimemaliza vizuri tu zile dawa, lakini sasa ndo naenda chooni na nakuta kuko chooni miguu imelegea, nikaanza kupiga kelele. Umeona? Kupiga kelele, nikaita mama, mama kaja, amenikuta kweli nimekaa chini. Mbona umekaa chini vipi? Naambia mama, miguu haifanyi kazi, siwezi kusimama, siwezi kutembea. Da, mzazi kama mzazi, roho ilimuuma sana. Kaona hamna jinsi, inabidi akanibeba mpaka ndani. Kama hivi hata mlivyokuja nyinyi, amenitoa, ameniweka hapa.
Okay. Maumivu vipi? Miguu ndio haina nguvu, lakini vipi kwa upande wa maumivu?
Huwezi kusikia maumivu miguu iliyo paralyze kwa sababu imekata mawasiliano. Hata ukiigusa hivi ya baridi. Kwa hiyo maumivu yale sasa hivi siyasikii, sema ndio hivyo, miguu haina nguvu.
Ni athari kubwa sana unazozipata. Unajilaumu kuingilia lile jambo kumsaidia mama mkwe?
Najilaumu sana, najilaumu sana. Bora umfanyie fadhila mtu hata akulipe mazuri. Lakini mama mkwe hakunilipa mazuri kiukweli. Najilaumu sana kwa nini nilimsaidia. Yaani ndio hivyo, huruma yangu ndio imeniponza.
Mama mkwe amekuja hata kukuona basi, hata kama ndio hajakulipa chochote, kukuona vipi?
Toka siku ile alivyokuja na alivyokuta ile harufu hakurudi tena mama mkwe. Na ndio maana naumia rohoni. Kila nikiwaza, kila nikifikiria, mimi sio kunitendea hivi yule mama.
Kufanya mambo mazito. Mume vipi, amekuja labda?
Mume wangu nilimuona leo, lakini sio kumuona hivi kwa macho, nilisikia sauti yake. Kuna mtu alikuwa anaongea naye barabarani, rafiki yake.
Kwa sababu nyumba yenu hapa ipo jirani na barabara.
Tupo hapa jirani baba. Nimemsikia kabisa anaongea. Lakini hapa kwa mama yangu hajafika. Katokea kwa mama yake nahisi. Kwa hiyo hata kusema ngoja nikamuone hata mwenzangu, naona nimeishiria tu sauti kuisikia, nikajua atajia hapa, atajia hapa, nimesubiria mpaka saizi hajafika.
Hiyo inakuwa ni nini? Mtu mnapendana vizuri kwenye raha, lakini ikitokea shida mnaanza kuachana hivi, mnatengwa tengwa. Huwa inakuwa ni nini?
Sasa hapo mwenyewe sijaelewa ni kitu gani, au huyo mama France kaamua kusambaratisha na mume wangu ili asinihudumie, au ye mwenyewe tu azimu wake kanaona mimi sifai tena, nanuka miguu, ina maana sitomkizi tena haja zake usiku, akaamua kwenda kupumzika mbele ya safari. Hapo sijajua.
Maana ulikuwa huna hata nguvu za kumkizi mmeo haja zake.
Sikuwa na nguvu kwa sababu wewe ndugu mtangazaji, miguu inauma, miguu imeoza. Na maumivu ya kwenye miguu mpaka kwenye mapaja mpaka kwenye kiuno. Na kiuno ndo kinachofanya kazi kushuka chini ya kumhudumia mtu. Nilishindwa huduma kiukweli.
Labda sasa si ndo alinge basi, hata kama anatafuta nje kuliko kukutenga kabisa, singekuwa nakusaidia kwa vyovyote, basi hata faraja tu. Kukuona.
Wanaume bwana, ashakumu si matusi, wanaume wanakuwaga hamna akili. Yaani hamna akili kabisa. Kwa sababu mkishapewa nje vya kunoga kabisa, mke wako anaumwa hawezi kufanya vile unavyotaka wewe. Mkipewa mkinogewa, basi ndo umenasa kabisa, unasahau familia.
Umepanic? Umemind?
Ana mind
Wewe mwenyewe umemind?
Mimi nimekasirika sana, nimekasirika sana kwa kweli. Yaani kwa mfano kwa sababu mnapoishi watu wawili ndani, mke na mume, mwili wenu unakuwa mmoja. Kwa hiyo mnasaidiana kwa kila hali. Lakini sasa Juma sio kusaidiana, ni kukimbia. Kakimbia.
Nasikia hata nyinyi vile vile mnapendeaga starehe, labda mnapendea pesa, mnapendea nini, ndio maana yule mtu na ukipata shida na kukimbia, kwa kuwa anajua yeye angekuwa na shida usingemkubalia.
Sisi huwa tukimbii moja kwa moja, japo tunaenda kukiziwa haja zetu nje, lakini ndani tunamhudumia, kumuoeni huduma zingine ambazo naziweza kuzifanya nazifanya. Kama yeye mwenyewe pia mgonjwa mume wangu, kama ataweza kujikongoja, haya, sikatai. Umeona? Lakini kusema nimkimbie moja kwa moja si rahisi.
Okay. Kumkimbia moja kwa moja sio rahisi. Vipi sasa kuhusiana na huyu mama ambaye amefanya hili jambo? Unasemaje, una maneno gani kwake? Manake hivi vitu haviishi kila siku.
Huyu mama alofanya haya mambo kwa kiukweli, kwa Mama France kiukweli, kwa sababu inabidi tu nimsikilize mama, kwa sababu mama si ndo alinihudumia. Mama alivyosema tumuombe msamaha, basi sina budi. Mimi kweli acha tu nijishushe kwa kipindi hichi. Acha tu nijishushe. Mama France, naomba tu nisamee ili maisha yaendelee. Lakini Mama France, hiyo tabia ya kila anayekukosea umfanyie vitu vibaya, hiyo haipendezi. Haipendezi kabisa. Jaribu sometime kuna kuwa hata na ubinadamu basi kwa wenzio. Usio unafanya hivi.
Sasa unakuta labda mtu amekuudhi sana, anaingilia kitu ambacho hakimuhusu labda.
Sawa, wakomeshane basi wenyewe kule. Mimi kweli nilimponyesha. Yeye angenikanya tu, bwana, kwa nini ulifanya hivi? Usije ukarudia tena. Nataka nimrudishie vitu vyake tena yule mama yako mkwe. Mimi ningemuelewa, lakini sio kunifanyia kama hivi. Ninaomba tu anisamee. Kama vipi wapambane wenyewe kwa wenyewe kule.
Kwamba saizi huna mpango tena kumsaidia mama yako mkwe.
Mimi mama mkwe kwa kweli mimi siwezi nikamsaidia. Siwezi, na nasikia kabisa manyonyo yameshaanza kidogo kidogo kutoka, sijui anatoka wadudu, sijui nini na nini, yani nasikia tu kwa watu, yani siwezi kwenda kumuona kwa sababu yeye mwenyewe fadhila na mimi hana. Siwezi nikamfadhili mtu ambaye hana fadhila na mimi.
Okay. Ni sawa unachokiongea. Vipi kuhusiana na hili swala kwanza la ndoa yako? Tuongelee kwanza ndoa yako, sababu kuna sehemu fulani kama inanivuta, napata interest fulani kujua. Umewahi kumkimbia Juma kipindi akiwa labda na shida?
Mimi sijawahi. Si unakumbuka kipindi kile naenda kwa mama mkwe kule, kipindi Juma yupo kule kwa mama, naenda kule kwa mama kumuona, kumpelekea vidawa, mamake ananifukuza hivi na hivi, nilikuwa mpaka nalia, mpaka nikajiingiza na mimi katika ulokole, siku ambao sikuutaka kwa muda huo. Lakini nikajiingiza yote kutetea nini? Ndoa yangu. Kutetea mwanaume wangu. Lakini kumbe mwenzangu alikuwa si ananidanganya, mimi hata sijamuelewa.
Ni Juma ni tabia yake hiyo, kwa sababu tunakumbuka kuna kipindi amewahi kuwa na mwanamke mwingine mkafikia kwenye ugomvi ugomvi, labda ni tabia yake hiyo mume wako kufanya hivyo, kukimbia ukiwa na shida.
Inawezekana ikawa ndo hivyo, ni tabia yake. Tabia yake kabisa, siwezi nikamtetea kwa hili. Kwa hili kwa kweli hajanifanyia vitu vizuri. Sio binadamu kabisa. Hata kwa wanaume wengine. Mkeo akiwa anaumwa kama hivi, msimkimbie. Kukimbia sio suluhisho. Sasa pale utakuwa umeshamkimbia na ushazaa naye. Unafikiri atakupokea tena? Hawezi kupokea tena.
Na vipi sasa labda hivyo anavyokuwa anakimbia, ukipona una mpango tena wa kumrudia yeye mwenyewe?
Siwezi. Siwezi kukuwa na Juma kutokana nini? Yaani hakuonesha ubinadamu kwangu. Hakuonesha mapenzi ya dhati, kwa sababu mapenzi sio uzima tu na kulala kitandani. Mapenzi na maradhi nayo. Mnasaidiana katika maradhi. Lakini yeye hana mapenzi na mimi.
Okay, sawa. Na vipi kuhusiana na huyo huyo Juma, labda umejaribu hata kuongea naye kwa simu?
Juma mimi sijaongea. Na sasa mimi niongee naye nataka nini ndugu mtangazaji? Nyumbani anapajua. Haya mpaka tuwasiliane kwenye simu nataka nini? Huyo hana time na mimi na mimi sina time na yeye. Yeye angalie tu mambo mengine. Mimi kama hivi ni najua kuparalyze huko sio shida sana. Itafikia kipindi kama nilipona wale wadudu, nitashindwa kupona na hii miguu. Mamangu ataendelea kunihangaika kwa sababu muda sio mwingi natakiwa turudi tena kule mizimu. Kwa hiyo nikirudi kule, nikirudi huko ni mpya. Sio yule tena.
Hapo unaumwa Tuseme mara mbili unaumwa ugonjwa wa miguu kawaida, paralyze. Hili la kuachwa labda mapenzi nayo yanauma.
Kwa kipindi hichi mimi hayaniumizi sana. Japo nafikiria kwa sababu ni nini? Ni mume wangu, ni mzazi mwenzangu, kwa nini amenisaliti kiasi hicho? Lakini mimi aliniumizi sana kwa sababu nilisha, yani labda nikwambie kidogo. Nilisha kuaga na mahusiano, umeona? Akanitenda. Lakini niliumia sana. Najua ukishaumia mwanzo tena huko mbeleni wala ya kawaida tu.
Uliumia sana ni kwamba wewe uliachwa kwa kusalitiwa au ulikuwa na kosa mwenyewe?
Huyo alinisaliti vibaya mno, alinisaliti hivi kwa rafiki yangu kabisa hivi.
Yaani hebu kwanza tupe scenario hiyo kidogo, ilikuwaje kwaje? Najua ni maumivu kukumbuka lakini sio mbaya ukisha kidogo.
Yaani huyo alikuwa kama ndo hivyo mwanamume wangu. Yaani mwanamume wangu ambaye nilikuwa namtegemea kabisa katika maisha yangu, yaani nilimwachia kila kitu changu katika moyo wangu, katika mwili wangu. Alinitawala kama kawaida. Yaani na mimi huwa tuna tabia moja. Nikisha kupenda wewe mwanaume, huwa sipendi kuchiti. Kwa sababu nikisha kuona nikiwa na shida unaniambia vumilia kidogo, kama nikikuomba hela unaniambia bwana vumilia kidogo nitakupa siku fulani, mimi navumilia. Kama ukinilizisha vizuri katika mapenzi, sasa mimi ni chiti kwa sababu gani? Siwezi nikakuchiti mimi kwa sababu haja zangu unanikizi. Nikitaka hichi napata. Haya mimi nachepuka nataka nini? Ndio hivyo nilivyokuwa. Nikawa naishi hivyo hivyo. Hatujaoana nikiawala, si unajua utoto utoto kipindi hicho. No. Baada ya hapo sasa siku akaja rafiki yangu saluni, na yeye siku alikuja asema leo Khadija nataka niende saluni kwako kwa niangalie mazingira nini kimepungua nikuongezee. Kufika pale akamkuta rafiki yangu Pisi. Da. Sasa sijui alipeana namba vipi kwa muda huo yani. Mimi nipo busy na sijui afuta futa vioo huku nyuma kumbe wanapeana namba. Mwisho wa siku namkuta yani namba za mume wangu zipo kwa simu ya rafiki yangu. Kasevu si una ni nani sijui. Sasa mimi siku nikamwambia mimi sina salio rafiki yangu, namba simu yako mara moja nimpigie mume wangu. Akanipa. Najua mimi yani kwa sababu nilivyoandika tu ile namba jina likaja. Sio kamsevu na ni nani sijui huko. Nikasema hivi kujaje labda tu kikawaida kishemeji. Lakini kadri siku zinavyoendelea nikamwona kabisa rafiki yangu yani ile ukaribu na mimi amekata. Nikasema hapa kuna namna. Mume wangu naye haeleweki. Mbona rafiki yako yani haeleweki? Mpaka kuna siku nikawafuma hivi guest. Kuna mtu ameniambia sikiliza nikwambie, acha ujinga. Mume wako anatoka na rafiki yako, twende ukahakikishe. Nikasema kweli mimi mbona na rafiki yangu namwamini sana. Akasema twende. Kweli kwenda. Nikamwomba yule mwenye guest, kweli nikamtia hela kidogo. Najua tamaa, akanionyesha chumba kile pale. Kwa hiyo yule mhudumu wa guest akajifanya kama anagonga. Kugonga kufungua, mimi ndo nikazama. Toka siku hiyo mimi sikuthamini tena mapenzi. Niliumia, niliumia, niliumia sana. Sikula hata yani wiki nzima.
Kwa sababu ya mapenzi.
Mapenzi yaliniumiza sana kwa sababu nilikuwa yeye namtegemea ndo kila kitu. Na sikuwahi kuwa na mwanamume mwingine. Na ndio maana wanawake sasa hivi nimeshajua kitu kimoja. Ndio maana sasa hivi wanawake wengi huwa wana mume zao ndani na wanachepuka.
Ngoja. Unaposema ulikuwa na saruni, hapo hapo nasema yeye ndo ulikuwa unamtegemea kwa kila kitu. Mwanamke anaposema huyu mwanaume ndo nilikuwa namtegemea kwa kila kitu, huwa wanakuwa wanamaanisha nini?
Yaani kwa namtegemea kila kitu. Unajua hela mwanamke ni ya mwanamke tu. Huwa haifanyagi kazi ndani kiukweli. Hela yangu ni yangu. Nikipata mwenyewe nafanya vikoba, nacheza hiki. Mwanamume alikuwa hahusiki na hivyo vitu vyangu binafsi. Na nilikuwa simshirikishi vitu kama hivyo. Alikuwa hataki mikopo, alikuwa hataki nicheze chochote wala michezo. Ila hela yangu nilikuwa nafanya hivyo kimya kimya. Alikuwa yani nasema kila kitu ni ndani. Yaani ananikidhi haja zangu vizuri, yani ndo nilikuwa namtegemea yeye. Sina mchepuko mwingine wa kwenda kunituliza mimi mawazo. Kwa hiyo nilikuwa namtegemea yeye, yani kila kitu ni yeye. Kwa hiyo kama hivi kaniumiza ndo hivyo kaniumiza. Sina pengine pa kuingia.
Yeah. Da. Ili jambo hili na kama ni jambo kubwa sana lilokuta. Kwa hiyo ndo mkao mmeachana kwa staili hii.
Kwa staili. Kwa hiyo Juma naona kama anafanya marudio tu ambaye hayaniumizi sana. Yaani marudio tu.
Kisha pendo unakuwa sugu sasa.
Na nimeshakuwa sugu kabisa.
Lakini bado kuna watu wanalia na mapenzi.
Hawa shamba.
Mimi sasa hivi nilie na mapenzi. Mimi natafuta hela tu basi. Ametokea, unajua ukiwa na hela yote unampata. Sio kwa wanaume tu, mkiwa na hela mwanamke yote unampata. Hata mwanamke ukiwa na hela mwanamume yoyote unayemtaka. Wanaume sasa hivi wanapenda nani? Kulelewa, shopping nini unampeleka, sijui unamnunulia hichi hichi, ndio wanavyopenda. Kwa hiyo ukiwa na hela tu wewe, hata ukiwa mbaya kiasi gani, watajipitisha tu, dada mambo. Vipi? Hata watoto wadogo watakwambia mama vipi? Ah, nimekuelewa kiutani utani, kumbe mzee kakuelewa kweli.
Mimi nasikiaga tu mapenzi yanauma, kumbe kweli yanauma kiasi hicho mpaka unasema umekata tamaa.
Mapenzi yanauma, lakini kwa Juma sijakata tamaa. Juma atanengeneka huko, atarudi, ila akirudi asihesabu kabisa kama atakuwa na Khadija.
Na wewe utalipa kisasi.
Akubali mawili, tupangiane, tuishi, lakini ajue wazi kabisa nitaishi naye ninavyotaka mimi, sio anavyotaka yeye. Basi
Umewahi kumchepuka mpenzi wako kwa sababu ya kulipa kisasi? Yaani unaenda kuwa labda na mwanaume fulani, yule mwanaume umpendi na yeye sio kwamba anakupenda kivile, ila unafanya naye tu kwa sababu ya kulipa kisasi, kwa sababu naye amekufanyia vitu vibaya.
tena kwa rafiki yake, ili nimuumize kabisa roho kwa rafiki yake, hata akija kuona au kugundua kama mimi nishana nini, ndio hivyo tena, najua naye ataumia tu.
Na rafiki yake naye aliendelea kukupenda.
Watajuana wenyewe kama amegombana, amefanyaje sijui.
Lakini yeye yule rafiki yake aliendelea kukupenda wewe.
Amna, yani dhamira yangu mimi kutembea naye tu, yani kutembea naye yule hata akijua potelea mbali, na yeye aumie. Basi.
Lakini kwa saizi unaweza tena ukafanya hivyo, labda ukalipizia kwa rafiki yake.
Yani Juma akirudi tunataka tukubaliane. Upo tayari kuishi na mimi? Kaa tukae. Lakini jambo lako liwe lako, langu liwe langu. Lolote nitakalolifanya wewe nyamaza kimya. Hamna kuulizana. Simu yako yako, yangu yangu. Akikataa zoezi, andika talaka, kila mtu aishi maisha yake.
Nikajua labda bado unahitaji kupendwa, bado unahitaji mapenzi yale unapatikia mwanaume.
Sasa hivi hamna mapenzi hayo. Sasa hivi mapenzi hakuna, naweza nikasema hivyo. Sasa hivi wanaume wengi ni waongo, wanawake wengi na sasa hivi nayo ni waongo. Na wanawake wamekuwa waongo kwa sababu ya wanaume.
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni, hebu ongea tena na Mama France, mkumbushe kwamba kitu gani hasa kikubwa kilichotukutanisha hapa.
Yaani mimi ninachotaka kumwambia Mama France, dada yangu, nisamee kwanza kwa yote yalotokea, na sitothubutu kuingilia kazi ambazo hazinihusu. Kikubwa mimi kilichonikalisha hapa ni kukuomba tu msamaha, kama unanisikia, kama unaniangalia, naomba tu msamaha, unisamee, hii hali nilokuwa nayo iishe, maisha yaendelee. Na huyo mama mkwe mtajuana wenyewe huko, mkiombana msamaha haya, mkitunishana maziwa sijui. Lakini mimi natetea mwili wangu. Kwa hiyo naomba mnisamee Mama France, kama alivyosema Mama Khadija. Ndio hivyo, nampatisha Mama Khadija.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo mpenzi mtazamaji. Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.